Leo hii tumekutana hapa katika kikao cha pamoja ambacho kimejumuisha uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali pamoja na uongozi wa Streeters College ulioko hapa Mwembe Njugu kufuatia madai ya wafanyakazi waliowapeleka kupitia mfumo wa Sema na Rais, ambapo wafanyakazi hawa jumla yao wako 20 hawajalipwa mishahara yao kwa kipindi cha miezi 18. Kwa hiyo tumefika kwa pamoja katika kulitatua tatizo hili na kuona kwamba wafanyakazi hawa wanapata haki yao. Kwa hiyo mrajisi Wizara ya Elimu alifika kuona changamoto hii pamoja na mrajisi, na kamisheni ya kazi imemwita mhusika kakiri, na tayari hatua mbalimbali ameshaanza kuchukua ikiwemo maombi na kashapata leseni ya kulipa ZSSF, na tayari mhusika ameahidi kwamba ataanza kulipa ndani ya wiki hii, na ifikapo tarehe 11 basi atakuwa tayari ameshakamilisha malipo ya wafanyakazi wote 20, fedha zao zote za miezi 19 pamoja na mafao yao ya ZSSF. Leo ndio deadline, hujawalipa.
Ni kweli,
Utawalipa mishahara yao lini?
kuanzia wiki ijayo
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 ndo lini? Lini utawalipa fedha zao za mishahara yao ya miezi 18 ambao na huwa 19?
kwenye tarehe 11 Ijumaa kama ya leo.
Tarehe 11 Ijumaa ijayo.
Yani hiyo ndio itakuwa ndio mwisho wa siku ambazo tunakusudia, lakini inawezekana nikafanya kabla ya hapo nikaanza kufanya, lakini
Kwa utaanza kulipa kuanzia sasa hivi.
inavyojaliwa
Tarehe 11 itakuwa ndo deadline, utakuwa ushakamilisha kuwalipa walimu wote tarehe 11.
tu.
Sasa naomba, nataka, je, mnakubaliana na suala hili kwamba ndani ya wiki hii ifikapo tarehe 11 mtakuwa mshalipwa mishahara yenu? Kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni msikivu na ni mnyenyekevu, anataka haki ya wananchi, na ndio maana ikalekwa mfumo huu. Umesikia kilio chenu, si cha mara moja, lazima cha mara tatu. Afisa Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji imetoa agizo ndani ya siku 5 na leo ndio mwisho, bado mwajiri hajatekeleza, lakini yumo katika hatua za kufanya nini? Kukamilisha, ambapo mwajiri amesema kwamba ataanza kulipa kuanzia kesho na ifikapo tarehe 11 kwa idhini ya Allah atakuwa tayari ameshakamilisha malipo yenu. Je, mnakubaliana na hilo? Sisi tukiondoka tunakwenda kuleka katika maandishi na yeye atasaini na tunasimamia, kwa sababu nyinyi ndio walalamikaji, mmelalamika, Mheshimiwa Rais kasikia na tumeagizwa tuje hapa, tupo katika kufuatilia utekelezaji wa swala hili. Sasa alichokisema mnasemaje? Tunataka commitment yenu juu ya hilo lililozungumzwa.
Tumemsikia kiongozi wetu na tumekubaliana naye inshallah. Kuanzia leo mpaka tarehe 11 inshallah atakuwa tayari ameshakamilisha malipo.
Mimi sina mengi, kama alivyosema mkuu wangu kwamba atajitahidi inshallah kulipa malimbikizo na madeni ya mishahara ya wafanyakazi wote kuanzia wiki hii mpaka itakapofika tarehe 11, inshallah atakuwa amekamilisha kulipa malipo yote.
Mimi ninachomwombea kwa Allah, Allah amfanyie pesi ili atekeleze bila wasiwasi wowote. Ni hayo.
Mhusika kama mkurugenzi mwenyewe amekiri kuanzia wiki hii atalitekeleza hilo swala, naamini atalitekeleza, na mimi kama mhasibu nitajitahidi kumsisitiza ili tulifanikishe.
Lakini vile vile tunashukuru uongozi wa Streeters College pamoja na wafanyakazi kuwa na moyo wa subira katika kujenga taifa letu, kwanza kupata ajira, lakini la pili kuwasomesha vijana wetu. Kwa hiyo na wao wameridhia maamuzi ya uongozi na kusema kwamba wako tayari kwamba tarehe 11 inshallah itakuwa tarehe ya mwisho wafanyiwe malipo yao. Uongozi wa wizara utakuja kuhakikisha kwamba je, lile agizo limetekelezwa? Limetekelezwa, wafate taratibu, tuendelee na majukumu yetu katika kujenga nchi yetu. Halikutekelezwa, sheria inafuata mkondo wake, ili sasa vyombo vya sheria visimamie na vichukue hatua kuhakikisha kwamba haki ya wafanyakazi hawa inalindwa.